Kwingineko, klabu ya Kariobangi Sharks iliyozinduliwa takriban miaka 8 iliyopita imeendelea kupigwa dege na wengi licha ya vilabu kadhaa kushindwa kuhimili kasi ya ligi ya FKF kutokana na ukosefu wa fedha. Timu hii imekuwa ikichangia pakubwa katika kukuza wachezaji wa vilabu vingine nchini na sasa azimio lao ni kufuzu kwa ligi kuu ya taifa. Hassan Jumaaaa na taarifa zaidi.
Ukosefu wa fedha umefanya vilabu vingi nchini kushindwa kulipa wachezaji wao, huku vilabu vingine vikitatizika kiasi cha kwamba huenda wakasusia michuano hii. Kwa Kariobangi Sharks mambo ni tofauti kidogo.
Lazima tumalize kwa top 6 because venye tumesikia top 6 ndio maybe watashikanishwa na hii ligi ingine kakuwa ligi moja.
Katika mikakati ya kuhakikisha kwamba wametoa upinzani, wameafikiana na chuo anuai cha utalii kutumia uwanja wao. Klabu hii ina bajeti ya shilingi milioni 16 kila mwaka. Mwenyekiti wa klabu hii Nick Mwendo anatumai kwamba klabu hii itafika upeo wa hadhi ya ligi kuu mwishoni mwa msimu. Baadhi ya majina yaliyotoka hapa ni kama vile Patola Moto, na anasema kurejea kwake hapa ni dua jema.
Kwanza nataka kurudisha form vile ilikuwa. Alafu after hapo ndo nitajua what next. Lakini aim ni kupandisha team kwa top tier.
Kwa sasa azimio lao ni kufuzu katika ligi kuu ya taifa nchini. Huku akiarifiwa, vijana kutoka Lari wamekuwa wakiandaa michezo mbalimbali katika mikakati ya kupiga teke utumizi wa dawa za kulevya. Timu kadhaa zilishiriki dimba la vijana wikendi katika uga wa Kagwe. Timu ya Kagwe ilitamba katika michuano hiyo ambayo kulingana na wafadhili ni ya kuendeleza soka katika kaunti ya Kiambu. Hassan Jumaaaa, KTN Michezo.